Weke sawa wasiwasi wangu mimi sio ujio wa ndege lenyewe. Ingekuwa baraka sana kama madege kama haya yangekuwa yanashuka mara kwa mara, lakini changamoto iliyopo ni taarifa zilizotoka serikalini na hizo ndizo zinaleta shida kubwa sana. Ndege lilipotua, msemaji alitueleza kwamba limeleta vifaa vya utalii lakini baadaye kiwanja cha ndege chenyewe kilisema kuna wateja mbalimbali wanahudumiwa na hilo ndege, kwa hiyo kuna vifaa vya wateja vimeletwa. Lakini kinachosumbua ni giza nene linalozunguka ndege hili. Pale ambapo jamii ina mashaka na kuna maswali mengi sana jamii inajiuliza, kiwanja cha ndege kinaibuka na kusema hili ndege limeleta vifaa vya wateja wetu, lakini wao wateja hawatajwi ni wateja gani, labda hata ikiwezekana ni vifaa gani, kwa sababu serikali inayofanya kazi kwa uaminifu na pale inapoona kuna mashaka, basi hakuna sababu ya kuendelea kuwa na usiri. Na pia taarifa yenyewe ambayo imetoka kwa upande wa serikali ina mkanganyiko mkubwa zaidi. Wanasema limetoka katika nchi, limeshusha mizigo nchi mbalimbali za Afrika. Yaani hawa watu, I'm sorry to say moderators, naomba nicheck kitu kimoja. Okay, ni sawa, lakini nina dhamana ya kusema kwamba hawa watu ni wajinga waliopitiliza, na sisemi hivyo kwa bahati mbaya. Tuna viongozi na watumishi wa umma wajinga wanaoelekea kwenye upumbavu, kwa sababu na sisemi hivi kwa sababu ya emotion au kwa sababu ya hasira, hapana, ni uhalisia. Hawa watu wanaelewa kwamba hizi ndege zina tracker, na nimemsikia Gwagwai akielezea namna ambavyo watu walikuwa wanajaribu kuzima tracker.
What should the future deliver? Progress?
Na nimemsikia Gwagwai akielezea namna ambavyo watu walikuwa wanajaribu kuzima tracker. Brother Gwagwai, tracker zinazozimwa huwa sio za ndege, kwa sababu ukizima tracker ya ndege unaweza ukasababisha ajali. Mara nyingi huwa zinazimwa zile za meli, na hizo za meli zimezimwa sana kwa huo upande wa hiyo mizigo iliyokuwa ukielezea kutoka Ukraine, sorry, kutoka Russia ilikuwa ni mafuta, wanazima mzigo unaingia Europe kinamna namna, wakisema kwamba hawataki kununua yale mafuta. Of course meli kuna michezo mingi sana imefanyika, lakini sasa hivi hata hiyo swala la meli Umoja wa Mataifa umeinvest nadhani satellite zisizopungua 8 kwa ajili ya sio tu kutrack kwa kutumia zile vile vifaa vinavyotuma hayo mawasiliano, kwa sababu ni illegal, na pia wanapambana na China kwa ajili ya uvuvi haramu wanaofanya China. Kwa hiyo swala hilo hata la uzimaji sasa hivi halipo sana, lakini kwa ndege huwezi kuzima kwa sababu pia ni swala la usalama wa ndege. Sasa narudi kwenye hoja kwamba tuna serikali ambayo msemaji au uwanja wa ndege unaweza ukatoka ukatoa taarifa ya uongo kwamba hii ndege imetua nchi mbalimbali za Afrika, na ukiingia kwenye system zote au taarifa zote zinazohusiana na hiyo ndege, hiyo ndege imetoka Dubai imekuja Tanzania. Sasa this is a big question. Kwa nini wanaona kusema moja kwa moja ndege hiyo imetoka Dubai kuja Tanzania ni tatizo? Yaani hapo ndipo kwenye kitendawili. Serikali inajaribu kuficha kwamba hii ndege imetoka Dubai ikaja Tanzania. Wanaficha nini? Kwa nini wana wasiwasi hiyo taarifa isiwafikie wananchi kwamba hii ni hizo nchi mbili? Kuna yani ndege imeruka katika hizi nchi mbili. Kuna shida gani kati ya Dubai na Tanzania? Lazima tukumbuke kwamba Dubai pia wanajenga mbuga ya wanyama na wako katika up to speed, wafanya kwa juhudi kubwa sana. Je, serikali ndicho inachoogopa kwamba labda mzigo uliokuja uijiwa na hiyo ndege inawezekana unahusiana na hizo mbuga zinazojengwa huko Dubai, au kuna mzigo haramu ambao umeletwa kufanya kitu ambacho hakiko sawa na kuondoka na mzigo ambao hauko sawa. Wasiwasi uko wapi kutuelezea kwamba ndege hii imekuja na mzigo wa fulani, mzigo umeshachukuliwa bwana, wananchi msiwe na mashaka, huu mzigo ulikuwa Gwagwai.
Halo, safi, umeshindaje?
Ishachukuliwa bwana, wananchi msiwe na mashaka. Huu mzigo ulikuwa wa Gwagwai, huu mzigo ulikuwa Ribe, huu mzigo ulikuwa Mchaga Shop. It's just easy, kwa sababu jamii imeshakuwa na mashaka, lakini hawa watu hawatuheshimu kwa sababu wanajua hakuna madhara. Mimi nawaambia kama wangekuwa wanajua kuna madhara ya huu uongo na huu ujinga wanaotufanyia, wasingeyafanya haya wanayofanya, kwa sababu kuna maswali kutoka kwa jamii. Hawa ni watumishi wetu, wangetueleza kidogo baga tu kwa hiyo bwana, haya mambo yako hivi, hii ndege imekuja hii, hizi ndio document zenyewe wanaotaka ikiwezekana hata wanaotaka ku access document ziko hapa na hapa.
Inka, thank you.
Yes.
Thank you, nikuongezee kaka yangu hilo neno ulilozungumza la kutaka kufungua zoo Dubai ni kweli. Hata mimi nilikuwa nalitafuta sasa hivi hapa. Kipindi kile mama naenda na timu yake. Kuna kiongozi mmoja wa ufalme wa Dubai alimuomba wanyama kwa ajili ya kutengeneza ile zoo yao pale Dubai. Kwa hiyo nafikiri utakuwa umegusa penyewe, itakuwa imekuja kupakia wanyama. Kwa hiyo nafikiri wataka kuifanya siri, lakini itafichuka. Ndio nimo natafuta hapa ili niangalie ulichokuwa wamekubaliana, maana kiko siri sana. Endelea na kuunga mkono kwa hiyo.
Shukrani kaka. Alafu tukumbuke hawa watu wanawinda, wanaua wanyama na wana vibali. Kuna teknoloji kubwa sana sasa hivi, unaweza ukamzimisha mnyama ukaashumu amekufa, kwamba hawa wanyama tulikuwa tunawawinda, ndio hawa tuliowapiga wamekufa, lakini wale wanyama wanaweza wakawa ndio hivyo wamepozi tu, ikifika huko wanafufuliwa upya, kazi inaendelea. Unajua ukiwa na dili na haya mataifa makubwa ambayo yana appetite ya kiuchumi na ukakutana na viongozi ambao wako so blind. Tulikuwa na Magufuli hapa akaenda kagawa mbegu za korosho kienyeji tu bila kuangalia, alafu tuna watu wanaitwa usalama wa taifa. Yule rais anakwenda anagawa tu mbegu za korosho ambazo sisi ndio hiyo hiyo huko
Nordic Noir is all about great storytelling. It might be an acquired taste.
tu mbegu za korosho ambazo sisi ndio hiyo hiyo huko sehemu fulani kusini watu wanajitoa haya, eti ni ushirika. Ni ushirika gani sisi tulionao na Zambia mpaka ikafikia hatua ile? Lakini sasa hivi haya mambo yanayoendelea hapa ukiyaona na ukiangalia hakuna mwenye muscles ya kuleta hiyo ndege hapo. Mizigo inayokuja Tanzania inaeleweka, inajulikana, sio kwa kuhitaji ndege kubwa kiasi hicho. Na huu usiri ndio unaotuletea shida zaidi. Na wamesema ni vifaa vya utalii. Utalii kampuni ipi? Kwa hali hii ya COVID na uchumi unatingishika kila sehemu, ni nani huyo anakuja kuinvest? Yani investment mpya ipi hiyo ya utalii ambayo wanashindwa kuisema? Kwa sababu huwezi ukasema ndege inaleta mzigo, ndege kubwa kiasi hicho, alafu huwezi kudisclose kwamba labda ni camp inakwenda kujengwa sehemu fulani, ni mahema labda tuna expect watalii kutoka sijui ABCD. Kuna shida gani kuficha data za watalii kama kweli hiyo issue inahusiana na watalii? Kwa hiyo mimi nadhani hawa watu imefikia hatua wameamua, ndio maana Ndugai aliposema nchi itauzwa hii, labda wao waliogopa haya mambo kuliko madeni yenyewe waliokuwa wanazungumzia Ndugai. Kwa nini tu yule bwana aliposema tu nchi itauzwa ikawa shida hapo hapo ghafla? Si mtu wao huyu amefanya mambo mabaya mpaka kuwawekea wabunge mle ndani, wabunge 19 amepita mikononi mwake, lakini hawakuona namna yote hata kusema kwamba labda huyu mtu akienda huko kuna riski kwa sababu ni mtu tumeshirikiana naye kufanya uovu sana. Kitendo tu cha kusema hii nchi itauzwa, it was a done deal. Urafiki na uswaiba wao na Ndugai ukafa hapo hapo. Hawa watu wamekuwa gizani, wanafanya mambo ambayo yani unakuta alafu kuna wazee wengine wanakuja wanatuongelesha kama sisi ni watoto wadogo, wanatujaribu kutudanganya danganya, wanatuvunjia sana heshima na nadhani mimi tume ujumbe tu kwamba kwa wazee wetu wengine wanaojaribu kutuyumbisha yumbisha na kutumarinate kama kuku walioko kwenye jiko, wanatukosea sana heshima, yani kwa kiasi fulani wanatukosea mno. Vijana tunauelewa, tunajua haya mambo. Kama wameridhika wao na hii mambo yanayotendeka, basi watu wache sisi vijana tudai haki. Hatuwezi kuendelea kukua kizazi ambacho tuna maliasili nyingine hazitumiki, zimekaa tu kama mlima huko, nyingine ambazo tungeweza kufaidi ndizo zinaendelea kama kuchezewa chezewa. Kuna shida gani serikali kuwa na uwazi? Kuna shida gani? Kama wameamua kuuza waseme tu tunauza, kwani shida iko wapi?
Wanaona kama kuna heri. Shida iko wapi? Hii ndege ina maswali, ina maswali na ina maswali mengi sana. Mengi mno. Ina giza nene sana. Na mimi kinachonishangaza zaidi ni hiyo kauli inayotolewa na kiwanja cha ndege kusema eti ndege imetua sehemu mbalimbali. Yaani ndio hiyo nimetumia 2 days kujaribu kupita linki mbalimbali, walau hata nione nchi nyingine ya Afrika basi ambako hiyo ndege imetoka ikishusha shusha mizigo kama walivyokuwa wanadai. Unakuta hakuna hata sehemu moja. Yaani hata ule wivu wa maliasili zetu ambayo inaweza kutuokoa baadaye, kuna watu wengine wanaona kwamba haina faida. Haina faida. Huko mbugani kuna mandege yanashuka vertical landing kabisa. Lakini hiyo haitoshi, wameona mpaka walete huu mzigo unaoeleweka ambao hatujui unakwenda kufanya nini. Na wasemi wanatudanganya. Yaani hakuna awamu ambayo inasema uongo kama awamu hii. Najua rais aliyepita alikuwa naye anatudanganya danganya kwa mambo mengi sana, lakini awamu hii imebobea. Wako deep. Yaani sio tu kwenye hii issue hata ya ndege, nendeni kwenye majengo ya shule yanayojengwa, nendeni kwenye zahanati zinazojengwa. Mimi nimejikusanyia data tu ya kutosha. Walimu wakuu wanaambiwa hii mradi hapa tutakutumia milioni 4. Wakati wa kusoma taarifa anaambiwa asome taarifa milioni 20, milioni 15. Wale watu wa halmashauri wanakula ile pesa. Hizi fedha za ujenzi hizi wanasema wanajenga madarasa, wanajenga nini. Lakini serikali inajua. Sasa sijui ni mrija wa nani huo umekaa hapo. Kwa sababu unavumiliwa. Pamoja na kufanya huu utopolo kwenye hayo mamiradi ya ujenzi na mikopo wanayokuwa wanakopa kila siku. Hawachoki, bado wametafuta mradi mwingine hii ambayo haieleweki, ambayo wanakuja kutuambia sasa hivi. Na tumekuwa tukipigana kila siku sema bana tuwe na uwazi basi ili kusiwe na mashaka. Tunaaminiana vipi gizani? Yaani kila kitu kiko gizani. Alafu tunapapasana hapo hapo gizani. Nani atakuwa na amani kwamba kuna usalama hapa? Kwa nini hawapendi uwazi? Yaani tuna serikali haipendi uwazi kabisa kabisa. Alafu wakisikia wananchi wanazungumza wanaanza kuseti watu wa kuwazungumzia. Wewe mkuu wa uwanja sema hivi, wewe sema hivi, kunaanza kutokea contradiction sasa. Kwa sababu kuna contradiction kubwa sana ukiangalia maelezo ya yule jamaa wa airport, ukija kuangalia maelezo ya Msigwa, vitu make sense. Watu wanaongelea ndege imekuja kufanya nini, mtu anatuambia eti imepita nchi mbalimbali za Afrika. Who cares kwamba imetoka pita nchi mbalimbali za Afrika? Watu wanataka kujua ndege imekuja kufanya nini, kwa sababu ishaitilia mashaka. Na watu wanatia mashaka kwa sababu wanauona uchumi wetu ulivyo. Watu hawana tatizo na hiyo ndege kuja, lakini wanaangalia, je, katika hali ya mazingira ya uchumi wetu kia huko hii ndege inafanya nini? Ni mzigo gani haswa huu ambao tunaona kama hiyo ndege kubwa imekuja hapo? Watu wapewe hiyo habari njema basi. Unajua wananchi wangekuwa very happy kama haya mambo yangekuwa open na yakaonekana labda kweli ni mema. Hakuna mtu ambaye anapenda nchi yake iwe hali ya chini, kwa sababu haya mambo watu wanayaona kila siku na hawaoni maendeleo yoyote yanayotokea katika hizo sekta. Kwa hiyo mimi mashaka yangu yanaanzia kwanza kwenye taarifa yenyewe ya watu wa serikali, namna wanavyoenda haya mambo, namna walivyoihandle hii issue, inaweka mashaka makubwa sana kwamba hii ndege haina, jamaa naona anakoroma hapo, hii ndege haina heri na hii nchi. Kama ingekuwa na heri tungepewa taarifa ambayo iko tu clean, haina maswali maswali, na si wajibu wetu, sio wajibu wetu. Sio wajibu wetu kutoa taarifa sahihi. Kama watu wana maswali, serikali ndio inatakiwa itoe hiyo taarifa iliyopo hapo. Watu wameshahoji kama alivyosema brother James. Yaani si wajibu wa mwananchi ambaye analipa kodi na anapo demand information, yeye eti ndo aanze kuzisaka tena hizo taarifa. Hiyo sio sawa kabisa. Asante sana Kiswahili.
Basi nakushukuru sana, Mshabaha kwa namna ambavyo umechangia vizuri kweli. Ni muhimu sana mamlaka zitoke zituambie hilo ndege limekuja kwa ajili ya kitu gani. Hatuwezi kuishi kwa wasiwasi, kwa mashaka mashaka. Je, kama limebeba huko binadamu tutajuaje? Kama limebeba wanyama tutajuaje? Kama limebeba michanga hiyo ambayo inachimbwa huko Manyara na maeneo ya pembezoni huko, tutajuaje? Hii habari hii sio nzuri, inabidi watuambie huko. Naona Mheshimiwa Diallo unawasha maiki, sijui unataka kuchangia.